Okay, bwana, karibu mtazamaji wa Rimoy Digital VICA 7 Vika 7 langu jina. Unajua juzi kati hapa wengi ambao walikuwa wakizungumza stori zikawa nyingi sana kuhusiana bwana mtu mzima Puff, wengi wakimfahamu kwa jina la PDD. Ya stori zikawa nyingi sana kwamba wana fulani hivi wa hapa nchini Tanzania na wana fulani hivi kutoka barani Afrika wameenda huko kwa PDD. Lakini kubwa ambalo bwana mimi nimekusogezea wewe kama mdau wa soka na kama mwana soka, hii ni kuhusiana na Cristiano Ronaldo. Unajua bwana Patrice Evra ametoa siri kubwa sana kuhusiana na Cristiano Ronaldo. Patrice Evra yeye anakuambia kwamba bwana, kama Cristiano Ronaldo akikualika kwa ajili ya chakula cha mchana, sema hapana. Siku alionialika mimi bwana kupata chakula pamoja naye kwenye meza, kulikuwa na mboga za majani na kuku tu. Tulipoanza kula nilikuwa nadhani lazima kuna chakula kingine kikubwa na kizuri kinakuja baada ya chakula kile, lakini hakuna chakula kilichokuja mezani, ilikuwa ni chakula hicho tu. Hivyo Cristiano Ronaldo akikualika kwenye chakula cha mchana mwambie hapana. Ni nukuu kwa Kiingereza maneno ambayo bwana ameandika au wino wa Patrice Evra ambao ameshusha kuhusiana na Cristiano Ronaldo na kuzungumza juu ya mwamba huyu wa soka kutoka pale nchini Ureno anayekipiga katika ligi ya pale nchini Saudi Arabia katika klabu ya Al Nassr. Patrice Evra yeye anasema ya kwamba if Cristiano Ronaldo invites you over for lunch, just say no. At the table there was only salad and chicken. We started eating and I was thinking something big meat would be coming after that, but there was nothing. Health lifestyle ndivyo ambavyo Cristiano Ronaldo anazingatia. Kwa hiyo wewe kama ulijua ni vitu fulani hivi, hapana bwana, ni namna ambavyo Cristiano Ronaldo anazingatia mambo ya msosi, afya yake yeye kama mchezaji, na kama ambavyo pia Luis Nani amesema ya kwamba Cristiano Ronaldo kutokana na kwamba hataki kustafu mpaka atakaposhiriki kombe la dunia 2030 ambalo litafanyika kwenye mataifa matatu, Hispania, Morocco pamoja na Portugal, yeye basi ataanza mazoezi maalum, lakini pia nakula msosi mwingine maalum. Nikwambie tu Cristiano Ronaldo kama Cristiano Ronaldo nyumbani kwake, ukiingia maskani kwake pale, ana mafriji mengi sana ambayo kila friji linajitegemea. Ana friji la mboga mboga, ana friji la viungo, ana friji ambalo lina matunda, ana friji la vinywaji na ana friji la vitu vingine. Kwa hiyo unakutana na mafriji yasiyopungua kama matano hivi kwenye maskani ya Cristiano Ronaldo. Kikubwa zaidi ni namna gani mwamba anazingatia mlo, anazingatia msosi, anazingatia afya yake yeye kama mchezaji. Kibongobongo hapa imekaa vipi? Kuna mwana alienda huko barani Ulaya akapewa kuku mzima akashindwa kumaliza. Kwa wenetu bwana iko tofauti sana. Nikupe pia siri kuhusiana na Kylian Mbappe kwamba kabla hajaingia uwanjani ni lazima apate kikombe kimoja cha juisi yenye vitu kama vitatu hivi ndani yake. Unataka kuvijua ni vipi? Endelea kukaa karibu zaidi na Rimoy Digital. Mimi kama VICA 7 nitahakikisha kwamba nakusogezea kwa uzuri kabisa. Kuna wale wazee ambao huwa mnaharibu utaratibu kutokana na mgeni, eti kuna mgeni anakuja nyumbani kwako, basi wewe unaamua kupika masotojo, hii ya meza siku hiyo inachafuka. E bwana, kwa Cristiano Ronaldo ni tofauti kutokana na utaratibu wake wa msosi. Akikualika nyumbani kwake, basi kile ambacho yeye anakula kutokana na utaratibu wake, na wewe utapiga hicho hicho. Sio kama wewe tu wa kibongobongo hapa unamwalika mtu nyumbani au kuna mtu kaja kukutembelea nyumbani mgeni, basi meza ndio inachafuka mpaka washikaji wanashangaa, huyu mwana vipi, mbona leo mambo kama hivi, lakini siku nyingine huwa hafanyi hivi. E bwana, kula kutokana na ambavyo wewe unaweza kula, ishi kama ambavyo wewe unaweza kuishi. Usiishi kwa sababu ya mtu mwingine, eti kwa sababu kuna mtu anakuja kwenye maisha yako basi ndo uishi maisha mengine. Hapana, ishi kadri ya uwezo wako.